Bishop, karibu, meza ni ya kwako.
Askofu karibu. This is your house.
Tuimarishe kiroho.
Let's go.
Tunahitaji Wakristo wanaobadilika.
Teach us. We want Christians who change.
Hatuhitaji Wakristo waliokuwa dormant,
We don't want dormant Christians.
wasiobadilika.
Those that they cannot change.
Mafanikio ni sehemu ya maisha yako.
Prosperity is the part of your life.
Amen. Wakati unasimama hivyo hivyo.
Now, as you stand like that,
Baba, nakushukuru.
Father, thank you.
Asante kwa ajili ya muda huu.
Thank you for this time.
Asante kwa huduma zilizopita.
Thank you for the ministrations.
Asante tena kwa wakati huu.
Thank you for this another time.
Wewe ambaye ni Mungu
You who is God,
ambaye unawapenda watu wako na una kusudi jema kwa ajili yao.
that you love your people and you have good plan for them.
Kilichokuleta Yesu duniani
What brought you here on earth, Jesus, is to redeem people from sins,
ni kuwakomboa watu kutoka kwenye dhambi, kutoka kwenye maovu, kutoka kwenye vifungo vya giza,
from evil, from the bound of the devil, from sickness and demons.
kutoka kwenye magonjwa na mapepo, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, oh Lord, let your work be fulfilled now.
Ee Bwana, kazi yako itimizwe sasa, mapenzi yako yatimizwe.
Let your will be done.
Asante kwa muda huu, asante kwa waliopita, asante kwa muda huu ulionipa pia.
Thank you for this time. Thank you for the works that are past. Thank you for this another time you gave me.
Ee Roho mwema, uwe kiongozi tena, kama ulivyoanza nasi umalize pamoja nasi, katika jina la Yesu.
Hey, Holy Spirit, be my leader again. As you started with us, finish with us as well. In the name of Jesus, everybody say,
Na kila mwenye uhai aseme amina. Hebu mpe Yesu makofi mengi na vigelegele.
put your hands together for Jesus now.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi unaweza ukaketi mahali ulipo.
Have your seats everywhere you are.
Jana nilianza na ujumbe unaosema au unaozungumza juu ya Mkristo huru.
Yesterday I started a subject called a free Christian.
Tukaona kuwa huru ni kujitawala.
And we saw that to be free is to be able to manage yourself.
Unaweza ukajiongoza
You might be able to lead yourself.
kiroho, unajiongoza
Spiritually, you can lead yourself.
kiuchumi, unajiongoza
Economically, you can lead yourself.
kimaombi, unajiongoza.
Prayerful, you can lead yourself.
Kama huwezi kujiongoza, wewe ni mtumwa.
If you cannot manage yourself, you are bound.
Ninaposema kujiongoza kiroho, sijamaanisha usiwe na mchungaji.
When I say to lead yourself spiritually, I don't mean not to have a pastor.
Namaanisha kwamba ukiamua kuomba unaweza kuomba.
This is what I mean, that if you want to pray, you can be able to pray anytime.
Ukiamua kufunga unaweza kufunga bila kuzuiliwa.
If you want to fast, you can fast without being stopped.
Ukiamua kutoa sadaka unatoa bila kuzuiliwa.
If you want to give offering, you can give without being stopped.
Na una haki ya kuwa mzima pia.
And you have right to be well as well.
Kwa hiyo utumwa ni kutumikishwa, kukandamizwa.
So be slave, that means you're being oppressed.
Tulisoma kwenye Warumi.
We read in Romans.
Wangapi wanakumbuka Warumi tuliosoma?
How many of you remember which book of Romans we read?
Nani anakumbuka?
Who remembers?
Naomba uisome.
Please read.
Soma pale alafu tutokee hapo.
Read there and then we'll start from there.
Warumi ngapi?
Warumi sura ya 8 mstari wa 15 na 21.
Romans chapter 8, verse 15 and 21.
Basi huyu atasoma kwa Kiingereza, wewe utasoma kwa Kiswahili.
Amina. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 15. Kwa kuwa hamkumpokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye.
Asante.
In Romans chapter 8, verse 15 to 21.
Yes.
Okay, I will read. For you did not receive the spirit of bondage again to fear, but you received the spirit of adoption, by whom we cry out, Abba, Father. 16. The Spirit himself bears witness with our spirit that we are children of God. And if children, then heirs, heirs of God, and joint heirs with Christ, if indeed we suffer with him, that we may also be glorified together. 18. For I consider that the suffering of this present time are not worthy to be compared with the glory which shall be revealed in us. Verse 19. For the earnest expectations of the creation eagerly waits for the revealing of the sons of God. Verse 20. For the creation was subject to futility, not willingly, but because of him who subject to your hope. Because the creation itself also will be delivered from the bondage of corruption into the glorious liberty of the children of God. Amen.
Hebu mpe Yesu makofi na vigelegele.
Put your celebrate Jesus.
Hatukuitiwa roho ya utumwa.
We are not called the spirit of slave.
Na kati ya kitu ambacho tunahitaji kushughulikia kwenye kanisa
Now, something that we need to deal with in the church
ni kushughulikia roho ya utumwa.
is to come against the spirit of bondage.
Roho ya utumwa imekandamiza maisha yetu,
The spirit of bondage has suppressed our lives.
imetufanya tuzeeke mapema,
It made us to look old.
imetufanya tufe mapema,
It made us to die before our time.
imetufanya tuwe wajinga.
It made us to be stupid.
Roho ile ya utumwa.
That spirit of bondage.
Nianze kidogo kwa kusema Waafrika
Let me start with, I say Africans,
tuliwekewa msingi wa kutawaliwa,
they set a foundation to be ruled over.
tukakaa chini ya ukoloni,
And we sat under colonization.
na wao ndio walikuwa wanatuamulia.
And they were the one made decisions for us.
Yaani cha kushangaza pia hata ndio wametuletea Biblia.
And now, amazingly, they are the ones even brought the Bible to us.
Lakini bado kuna namna fulani Waafrika tunawaangalia sana wakoloni.
But still, Africans, we still look upon these colonies.
Angalia leo wanakuja kwenye nchi yetu,
Look at now, they come into our nation.
wanachukua pesa yetu kwenye benki yetu,
They take our money in our own banks.
wanafungua kampuni,
And they open the companies.
wanatuchukua sisi watumwa,
They take us to slaves.
wanaenda kutuajiri.
And they are hiring us.
Na nimeona kwenye kiwanda fulani cha chuma,
And I've seen in one of iron factory,
wakati nondo inatoka kwenye kiwanda
as that iron bar comes from the factory,
ikapita kwenye kifua cha mtu ikatokea upande wa pili,
I saw it that iron bar go through somebody's chest to go to another side.
na yule mtu akafa.
That person died.
Wamiliki wa kampuni wakasema tunatoa gari na jeneza.
And now the owner of the company said, we give a car and a coffin.
Maisha yaliishia hapo.
The life of the guy ended up there.
Kama huyu mtu angekuwa anajitawala,
Now, if this person could be able to manage himself,
asingekufa kabla ya muda wake.
he would not die before his time.
Yesu alikuja duniani
Jesus came on earth
ili atutoe kwenye utumwa.
to remove us from the bondage.
Na mimi leo amenituma nikutangazie
And he has sent me today to announce to you
ya kwamba ni saa ya kutoka utumwani.
that it's time to come out of bondage.
Nisikilize vizuri.
Listen to me carefully.
Wana wa Israeli walikaa miaka 430 utumwani.
Israelites stayed 430 years in the enslavement.
Walikula walichopewa,
They ate what they were given.
Hawakula wanachotaka,
They did not eat what they wanted.
walivaa nguo walizopangiwa,
They wear clothes that they were planned. I mean, people planned for the clothes for them to wear.
hawakuendesha magari,
They did not drive their cars.
hawakujenga nyumba.
They did not build their houses.
Maisha yao yakawa uchungu
Their life were bitter
kwa sababu walikuwa wanatumikishwa.
because they were under bondage.
Lakini saa ilipofika,
But when the time came,
miaka 430 ilipoisha,
430, and
Bwana akamtuma Musa,
Lord God sent Moses, because they prayed.
kwa sababu waliomba wakasema, Bwana, tumechoka na mateso,
They said, Lord, we are tired with the torture.
Bwana, tumechoka kushinda na dagaa,
We are tired to live with the mere food.
tumechoka kutumikishwa na hawa mabepari.
We are so tired to be under the bondage of these people.
Mungu akasema, nimesikia kilio chako, nimeyaona mateso yao, nami nimeshuka niwaokoe.
God said, I've heard your cry. I've seen your torture. I came down to set you free.
Natangaza mwaka wako wa kufunguliwa umefika.
I announce freedom.
Natangaza mwaka wako wa kutoka utumwani umefika.
I announce your year to be free.
Ulikaa hapo vya kutosha, saa imefika ya kutoka.
You've stayed there too long. Now it's time to be free.
Hatutakuwa watumwa tena,
We won't be under bondage no more.
na hakuna sababu ya Yesu kuja tukiendelea kuwa utumwani.
There is no reason for Jesus to die if we will be in the bondage still.
Wakati wanaamini Yesu amekufa kwa ajili yao.
How many of you believe that Jesus died for you?
Kama amekufa kwa ajili yako leo, yuko kukutoa utumwani.
If he has died for you, he's here to set you free.
Haleluya!
Hallelujah.
Sikia wana wa Israeli wanavyotoka.
Now, let's see how the Israelites come out.
Mungu anamwambia Musa, waambie waandae mwanakondoo,
God told Moses to prepare a lamb.
na yule mwanakondoo ataitwa Pasaka,
And that lamb will call Passover.
na huyo ndiye ambaye atawasaidia kutoka kwenye utumwa.
And that lamb will be the one who will help you to come out of the bondage.
Wakafanya Pasaka
And they did Passover.
ndani ya siku 7, wakala na kunywa wakishiriki Pasaka,
In the 7 days, they ate and they drank. They were preparing themselves for Passover.
na ndani ya siku 7 wazaliwa wa kwanza wa Misri wakafa,
In the 7 days, all the firstborn in Egypt died.
na miungu ya Misri ikafa,
And all the idols died.
na watu wa Mungu wakatoka.
And people of God came out.
Na mimi leo natangaza Pasaka.
And today I announce Passover over you.
Yesu ni Pasaka wetu.
Jesus is your Passover.
Yesu ni Pasaka wetu.
Jesus is our Passover.
Amekwisha kutolewa kwa ajili yetu.
He already been given for us.
Ni saa ya kutoka.
It's now time to come out.
Ni saa ya kutoka.
It's time to come out.
Simama, sema ni saa yangu ya kutoka.
Stand up. Say, it's my time to come out.
Simama, sema ni saa yangu ya kutoka.
Say, it's my time to come out.
Ninakataa kuwa mtumwa.
I refuse to be a slave.
Ninakataa kukandamizwa.
I refuse to be bound.
Ninakuwa mbali na kuonewa.
I'm far from bondage.
Natoka leo kwa jina la Yesu.
Breaking out in the name of Jesus.
Damu ya Pasaka ikanifungue leo, initakase leo kwa jina la Yesu.
The blood of Passover, set me free now. Clean me now. In the name of Jesus.
Kila mmoja kamata Mungu iliyotawala maisha yako.
Everybody get hold of those idols now.
Piga huo Mungu, piga huo wazaliwa wa kwanza waliosimama.
Break those idols. Break those idols that are standing.
Miungu ile ilisimama pamoja na wazaliwa wa kwanza.
Those idols that they stood with the
Wazaliwa wa kwanza waliposimama wakawatumikisha Waisraeli.
firstborns, the firstborns. When those people stood that stood and bound the Israelites.
Leo tunapita kwa kila mzaliwa wa kwanza
Today, we got over every firstborn
anayetumika kwenye familia,
that is stand against your family, that is stand against your clan, that is stand against our streets,
anayetumika kwenye ukoo, hata wanaotumika mtaa huu ambao wanasema hapa hakuna kanisa,
that they say there is no church here.
wanaosema watumishi wa Mungu wasitawale.
Who said that the man of God will not walk here?
Leo tunasimama kwa mamlaka, tunaanza kuangusha hii miungu.
Today we are standing by the blood of Jesus. We are going to break them.
Kamata kila mzaliwa, kamata kila miungu mahali, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu.
Now break every firstborn. Break every idol. Break them in the name of Jesus. Break them in the name of Jesus.
Angamiza Kwa jina la Yesu, angusha hiyo miungu kwa jina la Yesu, katilia mbali wazaliwa wa kwanza wanaotumika kichawi, wanaotumika kipepo, katilia mbali wanaoleta umaskini, katilia mbali wanaonyanyasa wana wa Mungu, katilia mbali wanaotukandamiza kwenye utumwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunapiga katika ulimwengu wa roho, tunaharibu katika ulimwengu wa mwili, tunaharibu kwa jina la Yesu.
Destroy them in the name of Jesus. Drop them in the name of Jesus. Release all the firstborn that are coming that are working against witchcraft. They are using water. They will bring poverty. Just destroy them. The one that are torturing people, destroy them. That are oppressing in the ministry. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We break them. In the spiritual world, we destroy. We denounce physical. We destroy. In the name of Jesus.
Maagenti waliosimama, wanaoshindana kinyume, tunawapiga kwa jina la Yesu.
We all agents that are standing, that are coming against you, we break you. In the name of Jesus.
Achia leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
We break them. In the blood of Jesus. In the name of Jesus.
Sema kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus.
Hebu tulia kidogo niseme,
Now, wait and listen to me.
watafiti,
Researchers,
watumishi wa Mungu
men of God,
wanafahamu
they know
kila ajenti yeyote anayetumika na wachawi,
every wakala that witches are using,
90% ya wenye mapepo wanaotumikishwa
90% of demonic oppressed people
wanatumika wazaliwa wa kwanza.
are the firstborn have been used.
Nimefanya utafiti,
I have done my research.
nikianza kumwombea mtu namuuliza, wewe ni mzaliwa wa ngapi?
If I pray for someone, I ask, are you a firstborn?
Kuna nguvu kwa mzaliwa wa kwanza,
There is power of a firstborn.
na ile nguvu ndio ambayo miungu inatumia.
And that power is the power that even evil forces are using it.
Utaelewa ni kwa nini Mungu akasema kitu cha kwanza ili Farao ainue mikono.
Now you'll understand when God used one thing that will cause Pharaoh to surrender.
Farao alipigwa mapigo mengi,
Pharaoh was beaten a lot of beatings,
lakini hakusalimu amri.
but he did not surrender.
Lakini ilipofika kwa mzaliwa wa kwanza
But when it reached the firstborns,
wa mnyama na binadamu,
for human and animals, Pharaoh surrendered.
Farao aliinua mikono. Unaelewa ninachosema?
Do you understand what I'm saying?
Maana yake kuna nguvu ya Farao kuwatumikisha watu,
That means there is power that gives Pharaoh power to bound God's people.
na ile nguvu inatoka kwa mzaliwa wa kwanza
And that power is on the firstborns
na miungu ile ambayo inammiliki.
and those idols that they are ruling over.
Wazaliwa wa kwanza mlio hapa, inua mikono juu.
All the firstborn here, raise up your hand.
Angalia maisha ya hawa wazaliwa wa kwanza,
Now, take a look of the life of these people.
wao ni mashahidi.
They are the witnesses.
Vita kubwa inatoka kwao.
A lot of battle comes from them.
Matatizo ya kifamilia yanapiga wazaliwa wa kwanza.
Family problems are hitting them first.
Mtu akipiga mzaliwa wako wa kwanza, amempiga na Mungu wako.
If someone hits your firstborn, means he hits the ability of your God as well.
Sijajua kama umenielewa.
I don't know if you understand me.
Mungu anasema wazaliwa wa kwanza ni wangu hapa.
God said, all my firstborn are mine.
Wakati Mungu amekwisha kuangamiza
God destroyed all the firstborn, Pharaoh's firstborn in Egypt,
wale wa Farao wa Misri, Kutoka 13:1
from Exodus 13 verse 1,
akasema nitakasie mimi
the Bible said that, clean for me,
wazaliwa wa kwanza
make them clean all the firstborn,
wa binadamu na wa wanyama.
the human being, also the animals.
Maana yake Mungu anatawala watoto wake kupitia wazaliwa wa kwanza.
That means God ruled over his children through the first child.
Na Farao alitumia wazaliwa wa kwanza na miungu yake kuwatesa wana wa Mungu.
Even Pharaoh used the firstborn and all the idol to torture God's people.
Kama unanielewa sema amen.
If you don't understand me, say amen.
Kazi tulionayo jioni ya leo,
Now, the work that we have this evening,
tunaenda kushughulikia wazaliwa wa kwanza
we are going to deal with the firstborns And the idols.
na miungu Hapa kuna miungu hapa inatawala.
In this area, there are some spirits here.
Hii miungu inayopigwa kila siku hapa
All these spirits that have been destroyed every day,
inatumia wazaliwa wa kwanza,
they are using firstborn child, and they are really fighting against.
na wanapambana kweli kweli, na wanajua wana nguvu kwa sababu wanatumia mzaliwa wa kwanza,
And they know they are powerful because they are using firstborn child.
kwa sababu nguvu ya Mungu yeyote inatumia mzaliwa wa kwanza.
Because every power of God uses the firstborn child.
Ndio maana hata Yesu ni mzaliwa wa kwanza,
That's why even Jesus is the firstborn child.
Musa ni mzaliwa wa kwanza.
Moses is the firstborn child.
Kama kuna mtu atakuwa mzaliwa wa kwanza mwingine,
If there's another one who is the firstborn child,
ni yule ambaye amejaliwa.
is the one that's been granted.
Kama Daudi anajaliwa kuwa mzaliwa wa kwanza.
As David has been granted the position of being firstborn.
Sasa kama mzaliwa wa kwanza
Now, as the firstborn,
ana nguvu ya kiutawala.
he has power to rule.
Kitabu cha Mwanzo 49
In the book of Genesis 49,
mstari wa kwanza na watatu,
verse 1 and 3, the Bible says,
Biblia inasema Reubeni akawaita wanawe.
Reuben called his children.
Unaweza ukausoma
Okay, Genesis 49, verse 1 and 3. I will read in verse 1. Mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Okay.
Yes.
Verse 49, Genesis, verse 1 to 3. I will read in English and then I will read in Swahili. And Jacob called his sons and said, "Gather together that I may tell you what shall befall you in the last days." Verse 2. Gather together and hear you, sons of Jacob, and listen to Israel your father. Verse 3. Reuben, you are my firstborn, my mighty and the beginning of my strength.
Rudia tena hapo. Hebu turudie wote wakati anasoma.
Reuben, let's go together there. Reuben, you are my firstborn.
Wote.
Reuben, you are my firstborn.
Wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza, sema hivyo wewe.
Reuben, you are my firstborn.
Ehe. Ehe.
My mighty and beginning of my strength.
Nguvu zangu na malimbuko.
The excellence of dignity and the excellency of power.
Asante, hebu achia hapo, achia hapo.
Kwa Kiswahili?
Yes.
Kwa Kiswahili inasema Rubeni u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uweza wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu.
Ndio. Ehe. Asante. Haleluya. Mtoto wako wa kwanza ni nguvu yako.
Your firstborn is your strength.
Mtoto wako wa kwanza ni nguvu yako.
Your firstborn is your strength.
Reubeni, huyu Reubeni anajua
Reuben knows
kwamba nguvu yangu ni mtoto wangu wa kwanza.
that my firstborn child is my strength.
Huwa nikienda msibani nauliza huyu ni mtoto wa ngapi?
Every time I go to the funeral, I normally ask which number this child is.
Nikisikia ni mtoto wa kwanza,
If I hear it's number 1,
najua adui amepiga familia.
I know the devil has hit this family.
Na ndio maana Mungu ilibidi amshughulikie Farao na miungu yake
That's why God has to deal with Pharaoh and his idols
kupitia wazaliwa wa kwanza
through firstborn child
wa wanyama mpaka wa binadamu.
of animal and all human.
Kuna kitu nataka tuone hapa.
There's something I want us to see here.
Wale wanaotumia nguvu za giza
Those who are using evil powers, they have been told to bring the firstborn child.
wanaambiwa leteni mzaliwa wa kwanza. Watoto wa kwanza wanakuwa mazezeta,
Their firstborn child become idiots.
wanakuwa vichaa,
They become crazy.
wengine wanachukuliwa misukule.
There are some being taken in the spiritual forces.
Nini anachotaka?
What do they want from them?
Nguvu ya miungu kukufanikisha.
They want the power of idol to be able to bless
Unaona gari ya mtu inatembea, kumbe ni mtoto wake wa kwanza.
you. You see somebody drive his car, you don't know that is his firstborn child is driving.
Unaona nyumba nzuri, kumbe ni mtoto wa kwanza.
You see very good house, but that is the firstborn child.
Leo natamka kwa mamlaka,
Today I speak with authority.
yeyote anayetendwa kwa hila,
Anyone that's been doing like that,
mzaliwa wa kwanza yeyote anayetumikishwa,
any firstborn that is under curse,
Lazima akombolewe kwa jina la Yesu.
Today you will be delivered in Jesus' name.
Nimesema lazima, sio hiari, ni lazima akombolewe
I say it's must. You have to be delivered today.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Nisikie wewe wa kwanza kuokoka kwenye familia, simama juu.
Listen. The one that is firstborn, the first to get saved in the family, stand up.
Na wewe ni mzaliwa wa kwanza,
Also you are a firstborn.
kwa sababu kuna wazaliwa wa kwanza wa kujaliwa.
Because there are firstborn who have been granted that opportunity.
Daudi anaambiwa nitakujalia kuwa mzaliwa wa kwanza.
David had been told that I will grant you the ability or position to be firstborn.
Hata Yusufu ni mzaliwa wa kwanza wa kujaliwa.
Even Joseph is the firstborn who has been granted.
Angalia vita ya Daudi, angalia vita ya Yusufu.
Now, check the battle of David, check the battle of Joseph.
Kuna nguvu iko ndani ya mzaliwa inatenda kazi.
There is power in the firstborn that works.
Na kama adui amekufunga,
Now, if the devil has bound you, he has used a firstborn child.
ametumia mzaliwa wa kwanza. Ile miungu haifanyi kazi bila mzaliwa wa kwanza.
Those forces don't work without firstborn child's power.
Unaonaje tuondoe ile miungu leo?
Now, what do you think? Should we take those idols today?
Tukipiga wazaliwa wao wa kwanza, tumemaliza na miungu yao.
If we hit their firstborn, we have finished the idols as well.
Hebu sema kwa jina la Yesu, sawasawa na Ibrania 4:12, maandiko yanasema neno la Mungu ni upanga ukatao unaokata kuwili.
Now say, in the name of Jesus, according to Hebrews 4:12, the word scripture says, the word is a sword that cuts both ways.
Leo nakamata upanga
Today I'm holding a sword of the word of God.
wa neno la Bwana. Neno hili ni roho, na kwa neno hili ninapita mtaani, ninapita kwenye ukoo wangu,
This word is spirit. And for this word, I go in my streets. I go in my clan, in my neighborhood, and all the people of this area, all witches that are to work here, by using the
kule kwa jirani zangu na watu wa maeneo haya, wachawi wanaotumika kwa nguvu ya mzaliwa wa kwanza, na kata mchawi, na kata mganga, na kata huyo mwenyekiti wa mtaa wa kichawi, mwenyekiti wa mtaa wa kichawi, yule mkuu wa mkoa wa kichawi,
spirit of a firstborn child, I slash them. I cut them off of the witchcraft. All the chairman of the witches, all the regional commission of witches, all my neighbor, all witch, all their altars, in the name of Jesus, we cut them in the name of Jesus.
yule jirani, yule mchawi, ile madhabahu yao, kata kwa jina la Yesu, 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 kata rikamayakasa kwa jina la Yesu.
Cut them in the name of Jesus. Cut them in the name of Jesus. Cut them in the name of Jesus. Cut them in the name of Jesus.
Angamiza miungu yao, pita kwenye madhabahu zao, vunja madhabahu zao, pita kwenye madhabahu zao, vunja madhabahu zao kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema navunja madhabahu zao.
Navunja madhabahu zao.
Neno la Mungu linasema kwenye kitabu kile cha Yeremia 1:10, nimekuweka leo kubomoa, kuharibu.
Neno la Mungu linasema kwenye kitabu kile cha Yeremia 1, nimekuweka leo kubomoa, kuharibu.
Leo nabomoa madhabahu za miungu, nabomoa madhabahu za miungu, nakatilia mbali vinyago vyao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo nabomoa madhabahu za miungu, nabomoa madhabahu za miungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen. Simpe Yesu makofi. Naomba niseme moja tena, kaa kidogo.
Sit down, let me say one thing.
Unabarikiwa, unabarikiwa.
Are you blessed? Are you blessed?
Nitasema moja leo, nyingine tutaendelea nayo kesho.
I will say one and another one I will say tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Kitu ambacho utumwa mkubwa tulionao Afrika
The biggest operation that Africans we have
ni utumwa wa kifikra.
is mindset operation.
Sasa hivi hatuko chini ya ukoloni,
Right now we are not under colonization
kwa sababu tuna uhuru Tanzania yetu.
because we have independence here in Tanzania.
Afrika tunajitawala
Africa, we rule over ourselves. We are independent physically.
kimwili, lakini kifikra
But in our mindset,
bado tunahitaji msaada wa Mungu.
we need God's help.
Narudia tena,
Now, I repeat again.
utumwa mkubwa tulionao Afrika
The biggest boundary that we have Africans is mindset.
ni utumwa wa kifikra. Ngoja nianze nyuma kidogo, nianze nyuma
Let me start from behind.
niseme hivi: wakati tukitumikishwa,
Let me say this. When we were under oppression,
wakati sisi ni watumwa,
when we were slaves,
wale wazungu walitumia akili zaidi
those colonies, they use a lot of thoughts.
na sisi tulitumia nguvu zaidi.
And for us, we use a lot of power, manpower.
Kwa hiyo wakatutawala kiakili.
So the rule of us mind in our mind.
Na kama unatukumbuka kitu Farao aliwafanyia Waisraeli,
And if you remember what Pharaoh did to Israelites,
alisema tuwatende kwa akili
he said that let's do them wisely,
ili wasije wakaongezeka.
so they were not increased
Wakatutawala kwenye nchi,
and rule over us in our nation, and they will might remove us.
alafu wakatuondoa. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Mwalimu Nyerere.
I thank God for our teacher Nyerere.
Ile ni akili nyingine ambayo alifikiria akaona hatuwezi kutumikishwa tena,
That is another mindset that he thought. He said that you cannot be under boundary.
tunataka kutoka.
We want to come out.
Akaamua kuchukua hatua.
And he took that step.
Tanzania tumejikomboa kwenye kujitawala kawaida,
Tanzania, we are independent from managing ourselves,
ila kwenye akili tunahitaji msaada bado.
but in our minds, we still need help.
Haleluya.
Hallelujah.
Ngoja niwaambie, watu wanaoishi vizuri sio wanaotumia nguvu,
Let me tell you something. People who are living well, they are not the power people who use a lot of strength.
ni wale wanaotumia akili.
They are the ones that use mind. I mean, they use thought. They are thoughtful.
Na natoa mfano,
Let me give you an example.
injinia hajui hata kushika kobiro,
An engineer, he doesn't know how to use the tools,
lakini anapata pesa nyingi kuliko fundi anayejenga.
but he has more money than someone on field.
Anatumia nini?
What does it use?
Akili.
Knowledge.
Hawa wasio na akili wanatumia nini?
The one that does have that knowledge, what do they use? Strength, manpower.
Hebu muulize mwenzako, wewe unatumia nguvu ama akili?
Ask your neighbor, what are you using? You're using knowledge or strength.
Yule anayekulimia shamba
The one who farm your farm
anatumia nguvu,
uses power, manpower.
lakini mmiliki wa shamba ni akili.
But the owner of the farm uses knowledge.
Yeye anawaza ninunue mbegu
He's thinking, let me buy seeds.
aina fulani za mbegu nipande kwenye shamba langu.
This kind of seeds, let me plant in my farm.
Anatafuta watumwa
Use slaves that will work over.
wafanye kazi. Wakati mwingine ukikata miguuni juu yako,
Sometimes if you cut your foot on as you're doing that, it's on you.
ukifia shambani tunachukua mwingine.
If you die, we'll look for another one.
Nenda kaangalie, fanya utafiti vizuri.
Go take a look. Go do research.
Wanaoishi maisha mazuri
The one that live well, they are the people with knowledge.
wanaotumia hii hapa. Umeelewa ninachosema?
Do you understand what I'm saying?
Shetani anapoamua kukufunga
If devil decides to bound you,
anatia giza kwenye akili
he brings darkness in your mind
ili akili yako isifikiri sawa sawa.
so that you will not think properly.
Sikiliza, tunao wafanyabiashara wakubwa hapa,
Listen, we have very big businessmen here.
tunao watu wa makampuni hapa.
We have company owners.
Kinachokusumbua umefungwa akili.
What the problem is, you have been bound in your mind.
Nasema ufunguke ufahamu leo kwa jina la Yesu.
I speak, let your mind be free today in Jesus' name.
Sijajua kama umenielewa.
I don't know if you understand me.
Fungua kitabu cha Wakorintho wa kwanza,
Open your Bible in the book of 1 Corinthians,
alafu tutaona shetani alichodili nacho.
and we will see what the devil did.
Haleluya!
Hallelujah.
Ninaenda kwenye ukombozi wa ufahamu.
I'm going to set your mind free.
Kuna watu baada ya hapa mtaacha vikazi vya hela ndogo, mtajiajiri.
There are some people from here, you will stop being employed and you will employ yourself.
Najaribu kuwaza, nilikuwa nafanya kazi kwa shirika moja,
I'm trying to think.
I used to work in one corporation.
Kipindi hicho walikuwa wananilipa 100,000 na kitu.
They used to give me 100,000.
Najaribu kuwaza leo, hata kama ungenilipa sana ni milioni 1.
And I'm trying to think, even today, if they would be able to pay me today, well, it might be 1 million till the death.
Hiyo milioni 1,
That is 1 million.
nina watoto 4 wanasoma English medium.
I have 4 children that are studying in English medium school.
Nina wengine nao wasaidia.
I am helping other children.
Ninahitaji kula, nao wanahitaji kula.
I need to eat. They need to eat.
Nahitaji kuvaa,
I need to wear clothes.
nahitaji nyumba nzuri, nahitaji niendeshe gari.
I need good house. I need to drive a car.
Milioni 1 inatosha nini?
1 million will do too.
Mwaka mmoja mtoto mmoja wa form 2 namlipia milioni 4.
One child, I pay 400 million for 1 year.
Hii sio hela ya mtumwa.
This is not a slave's money.
Msiniangalie vibaya.
Don't look at me with that strange look.
Sio hela ya mtumwa hiyo.
It's not a slave's money I've had.
Kuna mwingine mshahara wake milioni 4 kwa mwaka hapati.
There are some people even the whole year they cannot make 4 million.
Nasema kweli si kweli? Si ndio eh? Wakati ule nikiwa mtumwa sikuweza kufanya hivyo.
When I used to be a slave, I could not be able to do this.
Lakini kwa kuwa nimetoka leo naweza.
But because now I'm breaking out, I can do it.
Nasema hivi, kila mtu hapa lazima atoke utumwani.
I'm saying this. Anyone here, you have to come out of slavement.
Lazima atoke leo.
You must come out today.
Nimesema sio kesho.
I say not tomorrow.
Wakorintho wa pili kwanza
2 Corinthians chapter
sura ya 4.
4.
Sura ya 4 mstari ule wa 4 na kuendelea. Tuanze mstari wa 3 twende wa 4.
1 Corinthians chapter 4, verse 3.
Naomba unipe dakika chache niweke sawa hapa, sawa? Uko tayari? Asante.
1 Corinthians chapter 4, verse 3 to
Kuanzia mstari wa 3. Yes. Mstari wa 3 na wa 4.
verse 2 and 4. 3 and 4. But with me it is a very small thing that I should be judged by you or by a human court. In fact, I do not even judge myself. Verse 4.
No, no, no. Wakorintho wa kwanza
1 Corinthians, this is, yes, sir.
chapter 4 verse
Verse 3, this is verse.
4. Yes.
Okay, should I continue? Verse 4 now. Verse 4 say, for I know of nothing against myself, yet I am not justified by this, but he who judged me is the Lord. Amen.
Mstari wa 4.
Ulikuwa unasemaje kwa Kiswahili?
Uko Wakorintho wangapi?
1 Corinthians chapter 4.
Second Corinthians.
Aha. Now, let's go to 2 Corinthians chapter 4, verse 3. Let's try this. Okay, the Bible says, but even our gospel is veiled.
Yes.
It is veiled to those who are perished. Verse 4, whose minds the God of this age has blinded, who do not believe, lest the light of the gospel of the glory of Christ, who is the image of God, should shine on them. Amen.
Twende kwa Kiswahili maana wengine umeongea Kichaga hawajakuelewa.
In Swahili, lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao, wasiamini, wasiione nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Aha. Ndio.
Amen.
Mungu wa dunia hii
The God of this world
amepofusha fikra
has blinded their minds, so you might not see what to do.
ili usione cha kufanya. Unasemaje huna hela?
So how can you say that you don't have money?
Mambo, kuna vitu vingi vya kufanya.
There are a lot of things to do.
Kinachokutesa fikra,
What bounds you is your mindset.
unatumikishwa kifikra.
You are under bounds in your image.
Na kila siku unakuja kwa mtume, niombee nipate kazi mtume.
Every time you come to Apostle here, pray for me, I need a job.
Kwa nini unamlazimisha mtume akuombee utumwa?
Why do you push apostle to pray slavement over you?
Kwa nini usimwambie mtume niombee nijue cha kufanya, nataka kufanya biashara?
Why don't you come tell them, help me, pray for me so I may know what to do. Let me do business.
Inawezekana bwana.
It is possible.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasema wewe kuwa tajiri inawezekana.
I say, for you to be wealth is possible.
Wewe kuwa na magari yako inawezekana.
For you to have your own cars is possible.
Wewe kuwa na kampuni yako inawezekana.
To have your own company, it is possible.
Wewe kuwa na kiwanda chako inawezekana.
To have your own factory is possible.
Ufunguliwe fikra zako.
Let your mind be set free.
Kinachotutesa ni hapa.
What bothers you is your mind.
Ukiamua kachukua mkopo unasema watakuja kuniuzia nyumba yangu.
If they tell you go take a loan, you say they will sell my house.
Ukifungua biashara una mashaka kwa itakufa tu.
If you start a business, you have a lot of fear that this business will die.
Na wengine mmeacha biashara mmeenda kuajiriwa.
And some of you left business, you want to be employed.
Nasema hata kama biashara yako ni ndogo kiasi gani,
I say, even though your business might be so small,
baada ya kufunguliwa fikra jioni ya leo,
today after your mind be set free, after the darkness being lifted from your mind, after that bondage be broken.
baada ya giza kutoka kwenye fikra, baada ya hicho kifungo kwenye, sikiliza, Biblia ya Kiingereza imesema kifungo,
Listen, the English Bible says a bondage.
haijaongea giza kabisa.
It did not say darkness.
Kwa hiyo imetafsiri vizuri.
So it's translated well.
Kwa nini hufanyi cha kwako?
Why you don't do your own thing?
Kwa nini huwezi kujitawala?
Why you cannot manage yourself?
Ni kwa sababu ya kifungo kwenye akili yako.
It's because of your mindset that is under bondage.
Wangapi wamejiandaa kufunguliwa vifungo vya ubongo wao?
How many of you are prepared? How many of you are prepared to be set free tonight?
Ndiyo maana ya ile taji ya miiba kichwani kwa Yesu
That's why with that crown of thorns on the head of Jesus,
ilikuwa inafungua fikra zako,
that means he was opening your mind and the sweat of blood,
na jasho la damu ilikuwa linatukomboa kwenye laana ya kula kwa jasho.
it was delivering us from eating from our sweat.
Wanaokula kwa jasho wanatumia nguvu, sio akili.
The people who are eating by sweat are people using forces of manpower, not knowledge.
Lakini wanaokula kwa akili hawa wamekombolewa fikra zao.
But the one that eat through knowledge, they eat from their thoughts.
Na nataka mtu mmoja anayetaka kukombolewa akili aseme amena kubwa.
I'm looking for one person who wants to be free today. Say
Nataka mtu mmoja anayetaka kujitawala aseme amena kubwa.
amen.
Wakati mwingine unataka kuja kanisani,
Sometimes you want to come to church.
adui anajua maombi yanayoendelea hapa yatakutoa kesho,
The devil knows that the prayer that have been done here, you will be set free tomorrow.
anakuzuia, ondoka hapo, nenda kule, kaa nyumbani.
And the devil stops you. Say, don't go there. Go somewhere else. Stay at home.
Kwa hiyo hutafunguliwa.
So you won't be able to be set free.
Unaenda tena mahali pengine kesho.
You go to somewhere else tomorrow.
Ukifikia karibia unatoka utumwani,
If you're in the age of being taken out from slavery,
adui analeta tena kifungo kwenye ufahamu.
the devil bring another mindset in your thinking.
Ondoka hapa, achana na maombi haya.
Oh, come out here. Leave these prayers.
Utatembea
You will stay, you will walk around.
unamaliza huduma zote ya Arusha na Tanzania,
You will finish all ministries in the region Tanzania, but you're still in bondage.
lakini bado ni mtumwa. Na wako watu wamekuwa watumwa pia wa makanisa,
And there are some people are slaves, are church slaves,
kwa sababu hana utulivu wa kupokea uponyaji.
because they cannot settle to receive their healing.
Kama Mungu amekupa pa kukaa, wewe tulia
Now, if God gave you place to stay, to stay there, so you might be to set free.
ili ufunguliwe. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Baraka za Mungu haziji kwa kukimbia kimbia, zitakuja kwa kumsubiri Mungu.
The blessings of God doesn't come because you are running around. No, they are coming because you have waited for God.
Sasa sikiliza, akili yako ilikuwa imefungwa.
Now listen. Your mind were bound.
Mchawi, ngoja nikwambie kitu.
A witch.
Let me tell you something.
Wangapi wameishia la saba?
How many of you stopped in standard 7?
Haya, wangapi wameishia form 4?
How many of you standard finished in high school?
Wangapi wameishia madarasa ya chini kabisa, wengine la 4, la ngapi?
How many of you even didn't finish?
Au hujasoma kabisa?
How many did not even go to school at all?
Sasa sikiliza.
Now listen.
Mwae kujiuliza kwa nini tunawaombea watoto wa form 2,
Do you ever ask yourself why we pray to the children that are in Form 2 level or class 4 level or standard 7 level?
darasa la 4, darasa la 7, wale wanaotakiwa kuvuka kutoka form 4 kwenda form 5.
And those who have to leave from the Form 4 level to go to Form 5, A level.
Kuna wanaotoka form 6 kwenda chuo kikuu.
There are people from A level to university.
Unajua adui anapambana na nini?
You know what the devil fights against?
Anapambana na fikra.
He fights against mindset.
Hataki usome.
He doesn't want you to obtain knowledge.
Kwa sababu ukisoma utakuwa na akili ya kujitawala.
Because if you obtain knowledge, you will be able to manage yourself.
Na ndio maana watumwa hawapelekwagi shule, wanapelekwa kazini.
That's why slaves, they are not being taken to school, they are taken to work.
Leo natamka kila aliye mahali pa utumwa aende nchi ya ahadi.
Today I'm speaking that anyone who is in enslavement, go to your promised land.
Nina hakika na nisemayo,
I'm sure on what I'm saying.
Bwana amenipaka mafuta.
God has anointed me.
Aliponiita alinipaka mafuta.
When he called me, he anointed me.
Mwaka jana mwezi wa 5 tarehe yangu ya kuzaliwa
Yeah, last year, the month of May, on my birthday,
ilikuwa Mungu akanipaka mafuta mara ya pili.
God anointed me again.
Sasa amenipaka mafuta ili nitangazie wafungwa kufunguliwa.
So he has anointed me to speak to the bound people to their freedom.
Na watu niliotangaza kufunguliwa kwao walifunguliwa.
And all that I announced their freedom, they received their freedom.
Nakumbuka kuna kijana yuko pale kanisani,
I remember there is a young man in my church, and I decided to measure, to test the anointing over myself.
na mimi nikaamua kupima mafuta yangu. Wamemleta akiwa kichaa,
They brought that young man, he was a crazy.
ni mtoto wa mwenyekiti wa serikali.
So he was a lunatic. He was a son of the chairman and of the governor.
Nikaona anavyojirusharusha,
I saw how this child was behaving.
nikatumia nafasi ya mafuta.
I used my anointing.
Mtumishi wa Bwana,
Man of God,
kuna wakati wa kutumia nafasi ya mafuta
there is a time that you have to use the anointing over you to announce.
kutangaza tu, kutangaza.
Only to announce.
Kwani rais si anatangazaga tu?
Now, even president announces, right?
Akitangaza uozee jela hutoki.
If the president say you will die in jail, you will not come out, I'm telling you.
Sikiliza mtu wa Mungu, nikamwambia yule kijana, kwa kuwa Bwana amenipaka mafuta ili kuwafungua waliofungwa, kuwaacha huru waliosetwa,
Listen, man of God. I told that young man, because God has anointed you to set free those who are bound, to set free those who are oppressed, and to announce a new year to them.
na kutangaza mwaka mpya kwao. Huo uhuru na utangaza leo.
I declare this freedom today.
Nikasema ukichaa mwisho sasa hivi.
I said this lunatic be removed today.
Tangu saa hiyo yule kijana ni mzima.
From that hour, that young man is free.
Morning Glory wao ndio wanaongoza kwa kuja.
Now his teach is leading in coming in the morning glory.
Amemleta na dada yake wanakuja Morning Glory.
He brought even his sister to the morning glory.
Tukienda kwenye injili yupo.
If you go to the gospel, he comes with us.
Na ambayo nimepewa wakati huu,
I want to use this level that I have, the anointing that I have now,
nafasi hii niliyopewa hapa
the period that I've been given now,
ya kusimama hapa majira haya,
to stand before you this time.
natangaza habari ya wafungwa kufunguliwa.
I announce, let your freedom be free now.
Unajua maana ya injili?
Do you know the meaning of gospel?
Injili ni habari njema.
Gospel is good news.
Injili sio magonjwa.
Gospel is not sickness.
Injili sio ufukara.
It's not poverty.
Injili sio mateso.
It's not torture.
Injili sio kutumikishwa.
It's not to be enslaved.
Nami nasema wale wanaotumikishwa, ninazo habari njema.
And I said to those who are that have been enslaved,
Nimetumwa na Bwana kuwatangazia leo
I've been sent by God to announce to you,
ya kwamba kila aliyeajiriwa namtangazia kujiajiri.
anyone who is employed, I'm saying that to employ yourself.
Kila anayejaribu kujiajiri anapata vita. Leo natamka utoke kwenye hivyo vita.
Anyone who trying to employ yourself, you experience battle. Today I announce to you that that battle will cease today.
Ili kanisa litajengwa na pesa,
This church will be built by money.
na wenye akili ndio wenye hela nyingi.
And the people of knowledge are the people having most money.
Waliojiandaa kuwa na hela nyingi, sema amina.
Now who are prepared to receive money, say
Sema tena amina. Shika kichwa chako ukiwa umesimama.
now, put your hand on your head as you're standing up.
Sema, ewe fikra zangu
Say, you, my mind, that have been bound, that's been enslaved,
uliyefungwa, unayetumikishwa, uliyetiwa giza kwenye akili, kwenye milango mitano ya fahamu,
that are in my mouth, in the four signals of let go my mind, let go my mind, let go my mind, let go my thoughts, let go my decision, let it go of my truth.
achia akili yangu, achia akili yangu, achia akili yangu, achia fikra zangu, achia maamuzi yangu, achia utawala wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Kifungo cha kifamilia
All family boundaries.
katika jina la Yesu, achia akili yangu.
In the name of Jesus, be free now.
Wewe unayenizuia kufanya maamuzi kwenda ninakotaka, toka, toka, achia, achia, nasema achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ile damu yenye taji ya miiba,
You stopping me to make decisions, to go where I want to go. Go, go. Let go of me. Let go of me. I say, let go of me. In the blood of Jesus. In the blood of Jesus. That blood that came from the cross of clean my head.
nasafisha kichwa changu, natakasa kichwa changu, nafungua kichwa changu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Clean my head. Set free my head. In the blood of Jesus. In the blood of Jesus. By the blood of Jesus. In the blood of Jesus.
Amen.
Amen.
Kesho tutaendelea.
Tomorrow we'll come.
Makofi zaidi, makofi zaidi. Ukajisema fire.
Fire.
Wangapi wanaona moto?
How many of you see fire?
Wangapi wanafurahia mafundisho?
How many of you are rejoiced with this teaching?
Wangapi wanafurahia kufunguliwa?
How many are happy to be set free?
Hii ndio siri ya kongamano hili.
This is the secret of this altar.
Watu wale na kunywa,
People who drink,
hata wanaotusikiliza
even people who are listening to us
kwa njia ya mitandao,
through our page, may God bless you.
Bwana awabariki. Bwana awabariki.
May God bless you.
Wangapi fikra zao zimefunguliwa?
How many of you, your thoughts have been set free now?
Nisikie shangwe na nderemo.
Celebrate.
Nisikie shangwe, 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 shangwe. Wangapi wanafikiria kujiajiri?
How many of you now are thinking to employ or thinking of employing yourself?
Wanafikiria kujiajiri. Kumbe ndio maana
That's why
Yeremia akaambiwa unaona nini?
Jeremiah was asked, what do you see?
Na unaona? Unaona?
What do you see?
Kumbe Mungu aliangalia unaona nini?
God, I want to ask you, what do you see?
Kumbe kama hauoni haupati.
Because if you don't see, you cannot get it.
Muangalie mwenzako, mwambie
Look at your neighbor and ask,
unaona picha gani?
what kind of picture do you
Kazia macho, mwambie wewe.
look?
Mwambie wewe.
Look at you.
Wewe.
You.
Unaona picha gani mbele?
What kind of picture do you see?
Unaona picha gani mbele?
What kind of picture do you see?
Unaona picha gani mbele?
What picture do you see?
Mwambie wewe, nakutabiria mwakani majira kama haya, uwe mtu mwingine, uwe mtu mwingine, uwe mtu mwingine, uwe mtu mwingine.
Say you. I prophesy. Tomorrow, you're not that person. To be different person. To be different person.
Kwa jina la Yesu, ukajisema inawezekana.
You are different person. Say it is possible.
Kama leo unapangisha uone kujenga,
If today you are renting house, You will build your house.
Kama unapangisha, Bwana akupe kujenga.
If you are renting house, you will build your own house.
Bwana akupe kuendelea mbele.
May God help you to go forward.
Akupe kusonga mbele.
May God keep you forward.
Huyo mwanaume asiyekusikiliza,
That man that doesn't listen to you, I want from today, as you leave from this place, may that man give you money.
nataka kuanzia leo ukitoka hapa akupe matumizi. Akupe matumizi.
May that man give you money.
Akupe matumizi.
May that man give you money.
Ukiongea kusikie.
If you speak, that man will listen to you. Kimewaka.
No, nasikia jambo hapa.
I see here something here.
Kuna watu mmekuwa mkifanya vitu vinakufa,
There are some people that you've been doing things and those things are dying.
na hata wengine mnaofanya biashara zinasuasua karibia mnazifunga.
And even some people, you are doing business, now your business is in the verge to fall. You are about to close that business.
Kuwa tajiri, kuna nguvu ya utajiri.
You know, to be wealth, there is power of wealth is supposed to be on you.
Mungu akawaambia Waisraeli
God told the Israelites
kwamba mtamkumbuka Bwana Mungu wenu,
that you will remember your Lord your God,
kwa kuwa ndiye awapaye nguvu za kupata utajiri.
because he's the one give you power to obtain wealth.
Kwa hiyo bila hiyo nguvu huwezi kumiliki.
Now, without that power, you cannot possess your possession.
Hii ni kwa wale tu
This is for those people only,
wafanya biashara,
business people,
ama umefanya biashara ikafa,
or you did business and it died,
ama unataka kuanza biashara.
or you want to start a business.
Mfanyakazi, haya ya kuhusu leo,
Someone who's been employed, this is not for you.
ila wewe endelea, muda wako kutoka utumwani unakuja,
You keep on. Now the time for you to be set free is coming.
kwa sababu roho ya Mungu iko mahali hapa.
Because the power of God is over this place now.
Uwezo wa Mungu kufungua uko mahali hapa.
The power of God to set people free is here.
Wale watu ambao mnafanya biashara hazijakaa sawa, chukua hatua, njoo hapa.
Those people who are doing business and that business is not doing good, come forward.
Na wale ambao mmefanya biashara zikafa, njooni hapa.
And those who are doing business and those business died, also come here.
Nimesikia tufanye hiki,
I've heard in my spirit we should do this.
na ninyi ni mashuhuda wa baadaye.
And you guys are the testifiers of tomorrow.
Na mumshukuru Mungu sana mtumishi hapa,
Now, thank God for his man here.
kwa sababu ameona.
Because he has seen.
Kwa sababu naye angekosea,
Because he would make a mistake.
angeleta watumishi wengine wanaoweza.
He would bring other men of God.
Ametuleta sisi aliyotuleta
He has brought us who he has brought for this time.
kwa wakati huu, kwa watu wa wakati huu.
For the people of this time.
Hata wewe uliyetoka mbali ukaja,
And you who came from afar, you are not here in vain.
hauko hapa kwa hasara. Na ninatamka kwa kanisa hili pia,
Now I speak over this church.
sione kama kazi haiendi.
You don't see that the work is not moving forward.
Mungu atakuinulia wenye akili zilizofunguka.
God will bring people with knowledge, with mind that is open.
Mungu atainua watu wanaojua maana ya mtumishi.
God will lift people who knows the meaning of the servant of God.
Mungu atainua watu watakao sapoti huduma hii.
May God will bring people who will support his ministry.
Nasema kwa neno la Bwana
I speak over the word of God
kwamba hutaendelea kutumia mfuko wako kujenga huduma.
that you will not continue using your own money to build ministry.
Kaskazi italeta watu wala kusi haitazuia.
As North will bring people to help.
Na nimetamka baraka pia kwa watu wa kanisa hili,
And I speak blessing over the people of this church.
na mtabarikiwa sana,
You will bless abundantly.
na muwe baraka kwa kanisa hili, muwe baraka kwa mtumishi wa Mungu.
So you will be a blessing over this church, to this church. You will be a blessing to this man of God.
Angalia utakapofanikiwa,
Now, when you are prospered,
usije ukamsahau Bwana Mungu wako,
don't forget your God.
kwa kuwa ndiye akupaye nguvu leo
Because He is the one helping, giving you power to obtain wealth.
za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake analokuapia leo kulingana na neno la Mungu, nami nasimama kama mpakwa mafuta
So that my establish His covenant that he has swear to your father even today. According to the word of God, I stand as a servant of God,
nikitangaza leo kwamba yeyote aliyesimama kwenye hii semina
declaring today that anyone who stands over this conference,
na yeyote anayesapoti hii semina
anyone who supports this conference by prayer, by offering, by present themselves here, their time, I declare today, you will never be the same again.
kwa maombi, kwa sadaka, kwa kuwepo kwake, muda wake, natangaza leo utabaki kama ulivyokuwa. Ulikuja maskini unaondoka tajiri.
You came as a poor man, you are going as a rich man.
Ulikuja mtumwa unaondoka ukiwa tajiri.
You came as a slave, you're going free man.
Na hili ndilo neno la Bwana.
And this is the word of God.
Biashara yako haitakufa tena, uchumi wako hautakufa tena.
Your blessing will not die. Your economy will not die.
Chochote utakachotia mkono wako kitafanikiwa katika jina la Yesu.
Anything that you put your hands to, it will be blessed. In the name of Jesus, I declare, I bless these people.
Ninatamka na bariki watu hawa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, may God lift you.
Bwana akuinue, Bwana ainue uchumi wako, Bwana ainue uchumi wako, Bwana ainue uchumi wako kwa jina la Yesu.
May God lift your economy. May God lift your economy. May God lift your economy. In the name of Jesus.
Na ile roho ya kiganga inayofuatilia maisha yako, roho ya kiganga, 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 ninasema na wewe leo, wazaliwa wa kwanza waliomtesa hiyo mama wamepigwa, wamepigwa, sema wamepigwa, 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 sema wamepigwa, sema wamepigwa, wamepigwa.
And that's the witchcraft power that following your life. Witchcraft. That spirit of witchcraft. That spirit of witchcraft. That spirit of witchcraft. That spirit of witchcraft. I speak to you now. All the they are being destroyed. They are being destroyed. Say, be destroyed. Say, destroyed. Say, be destroyed. Say, be destroyed. Say, be destroyed. Be destroyed.
Ile nguvu ya miungu imepigwa, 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 imepigwa.
That power of wisdom, destroyed. Be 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 destroyed.
Roho ya mipaka
The spirit of limitation
iliyoweka mipaka, una kiwango cha pesa ulichoandaliwa na huvukaji hapo, kile kiwango kimekaa hapo kwa sababu umewekewa hicho kiwango.
that has set limitation. That to the there is a set of money that you cannot go. That's because they put that level today.
Leo kwa jina la Yesu na kuondoa hiyo beria, na kuondoa hiyo beria, naondoa hiyo mipaka, hiyo mipaka, hiyo mipaka, hiyo mipaka, hiyo mipaka, ili nguvu ya Mungu ipate nafasi.
In the name of Jesus, I remove that barrier. I remove that financial barrier. That barrier, that barrier, that limit, that limit, that limitation. That power give way now.
Mipaka ondoka kwa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Bwana nakata nira, Bwana nakata nira, Bwana nakata nira, nakata nira, nakata nira iliyokufungamanisha, iliyokufungamanisha kwa jina la Yesu.
Lord, I break the yoke. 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 That has stopped. In the name of Jesus.
Ndio, ndio, funguka, funguka leo, funguka leo, funguka leo.
Yes. Yes. Be set free today. Be set free. Be free today. I say that there is no any, there is no bondage.
Nasema hakuna kifungo kinachosalia hapa, hakuna kifungo kinachosalia hapa. Wote sema moto, sema moto, sema moto, sema moto.
Say fire. Say fire. Say fire. Say fire.
Moja moto, mbili moto, tatu moto, nne moto, tano moto, kwa jina la Yesu.
Fire. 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 In the name of Jesus.
Una roho ya kuchanganyikiwa
There is a spirit that confuses is in you.
iko ndani yako, una mtawanyo wa mawazo mwingi,
Your thoughts are so confused.
na saa hii Bwana anakufungua mtawanyo wa mawazo.
And now, may God set you in your mind.
Unawaza mambo mengi, kichwa chako kimemilikiwa na roho ya confusion.
You're thinking a lot of things. Your mind, your head is under attack with the spirit of confusion.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, roho ya kuchanganyikiwa ni saa ya kumwachia, ni saa ya kumwachia, ni saa ya kumwachia.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. That spirit of confusion. Now it's time to let her go. Let her go.
Moja, mbili, tatu, toka!
1, 2, 3. Come out.
Jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Mshike kichwa mtume. Rekepayasapa ikapakasi rekepakasi leketekesa.
Rikabaya kusanda katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Leo ni saa ya kuachiliwa.
Today is time to be set free.
Umenyang'anywa kibali,
They took your acceptability.
ninaona kibali kilichoondolewa.
I see the acceptability.
Ulikuwa mtu unayependwa,
You used to be loved.
lakini sasa hivi kibali kimeondoka.
But now, that acceptability to be loved.
Na kuna wakati unaongea na watu wanaona kama unakosea,
And sometimes you speak, and people say you're making a mistake.
wanaona kama unakosea.
They are saying you're making a mistake.
Kila neno unaloongea shetani analipotosha, linaonekana baya.
Every word you speak, the devil confuses it. The word seems.
Adui ameingia kuanzia kwenye kichwa,
The devil came attack you from your head.
amekamata kibali na ukapigwa alama ya kuchafuliwa kibali, ya kuchafuliwa uso wako.
And he hold the extra and you've been they put a mark that your face will, your face will be removed.
Mimi sikujui, sijui unakotoka.
I don't know you, but God knows you.
Yesu anakujua. Ni saa ya kuachiliwa, ni saa ya kuachiliwa, ni saa ya kuachiliwa.
Your time to be set free. It's time to be set free. To be set free.
Natangaza uhuru, natangaza uhuru.
I speak freedom. Freedom.
Yes, fire!
Moto.
Moto!
Fire.
Moja, mbili, tatu, fukika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, huru.
Fire. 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 Be set free. In the name of Jesus.
Masaka yakate rikapashata libasakarabobo, nguvu ya vifungo
The bondage, the spirit of bondage that has held your life,
iliyokamata maisha yako na ukafichwa.
and you are hidden.
Wewe naona umefichwa,
You see that you are hidden.
umeshazikwa ukiwa hai.
You know that you've been buried alive.
Kwa hiyo unatembea ukiwa ndani ya kaburi,
Now, when you walk, you walk come from a grave.
lakini leo akili inafunguliwa.
But today, your mind has been set free.
Kuna wakati nywele zako zimenyolewa
That sometimes they take your hair
na nywele zako zilipelekwa kaburini,
and they've been taken to the grave.
na kwa sababu wamekuzika,
And because they buried you,
kuna wakati umekaa ukaanza kufikiria msiba wako, kama kuna namna watu wanakuja kuomboleza, wanakuombolezea,
right, sometimes you are sitting, you are thinking, you are thinking of your own funeral. You see people came in your funeral.
maana yake upande mmoja uko kaburini.
Because that now, that shows that you are in the grave.
Jambo hili ni kweli, si kweli?
Kweli na kuwa na hofu ya kifo.
Sawa.
Yes, it's true. I have a fear of death always.
Ulizikwa ukiwa hai,
They buried you alive.
na sasa ni saa ya kutoka kaburini.
But now it's time to come out of the grave.
Maandiko yananiambia kwenye kitabu cha Isaya,
The Bible tells me in the book of Isaiah,
wafu watasikia sauti,
now the people, dead people, people who have died, they will hear the voice.
nao watatoka mavumbini.
And they will come out of the dust.
Wa kwanza anayetoka kaburini ni wewe.
The first one is you.
Unaitwa nani?
What is your name?
Heri.
Helen.
Helen. Inua mikono yako.
Lift up your hands.
Nguvu za kukutoa kaburini zinakuja juu yako.
The power to come to take you out of your grave.
Nguvu zilizomfufua Yesu katika wafu za kutoa kaburini.
Who brought Jesus out of the grave, take you out.
Kaburi uliyekamata maisha ya Ellen,
The grave that got hold of Helen.
nasema toka kwenye hilo kaburi.
I said, come out the grave now.
Njoo toka kaburini.
Come hither now.
Njoo toka kaburini.
Come hither now.
Njoo toka kaburini.
Come hither now.
Moja, mbili, tatu, toka.
1, 3, come.
Njoo.
Come out.
Njoo.
Come out.
Njoo.
Come out.
Njoo.
Come out.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Mauti, achia maisha yake leo.
Death, let her go.
Naondoa roho ya mauti kwako.
I remove the spirit of death from you.
Naondoa roho ya mauti kwako.
I remove the spirit of death.
Naondoa roho ya mauti kwako.
Spirit of death, come out.
Roho ya mauti imefutwa.
That's been cancelled.
Nimefuta roho ya mauti.
I cancel the spirit of death.
Mauti imeondolewa kwa jina la Yesu.
Cancel the spirit of cancer be removed.
Natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu anayewakilishwa kwenye hii picha, natamka kumfungua kuanzia sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
I speak of the authority of Jesus Christ. That is represented us. I speak to set free from now. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Huru.
Freedom.
Akili yako imefunguka, wewe ni huru.
Your mind being set free. You are free.
Mauti haitawali kwako.
Your death will not take hold of you.
Watumwa huwa wana hofu,
Slave people, they are always in fear.
Yesu akasema hamkupokea roho ya utumwa
Jesus said you did not receive the spirit of fear that brings fear.
iletayo hofu. Kwa hiyo hakuna hofu kwako, hakuna tena hofu kwako.
Now there is no fear to you. There is no fear to you.
Naifufua kazi ya mikono yako,
I resurrect the work of your hands.
nafufua kazi ya mikono yako.
I resurrect the work of your hands.
Kuanzia leo pokea uwezo wa kumiliki, wa kumiliki kwa jina la Yesu.
From today, receive power to possess, possess. In the name of Jesus, I ordain your works.
Nimekuweka wakfu leo. Baba, hebu omba hiyo miaka irudi hapo.
Just pray for the year to come back.
Yabokose repekete likitia manda mandorobobokose yakatarabokosaya. Ninaona roho ya dunia,
I see worldly spirit.
ninaona shimo
I see a hole,
lenye maji
a pit with water
ambalo unapelekwa ndani yake, unazamishwa.
that you have been drowned in that.
Ni kijana mzuri sana,
You're a very good young man.
lakini siku za karibuni
But recently,
ni kama uelekeeleweki,
it's like you lost direction.
na hata wewe mwenyewe ujielewielewi.
And you don't even understand yourself.
Kuna mabadiliko unayaona
There's some changes you see over yourself.
na wewe unajishangaa,
And also you wonder yourself, is this me?
hivi ni mimi naitwa nani? Obedi. Obedi naye asema
Obey, what I'm saying is true. It's true.
sawa.
Okay.
Nimeona shimo
I've seen a pit.
alafu lina maji,
That pit has water.
ni kama shimo linaelekea kwenye ziwa au bahari,
It's like going directed, connected to a sea or a lake.
na huyu anaingia kwenye hili shimo.
And I saw you entering to that pit.
Kuna roho ya dunia Mungu anaionyesha.
There are the spirits, worldly spirit that God is making clear.
Unampenda Mungu ila umekamatwa, huwezi kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
You love God, but you have been attacked. You cannot worship Him in spirit and truth.
Dunia imekukamata kwa asilimia nyingi kuliko hata kuja maombi.
There are a lot of distraction that you cannot even come to the prayer.
Unawaza ufanye vitu vya duniani duniani,
Your mind is full of doing a lot of earthly things.
unavutwa sana na vitu vya dunia dunia.
You have been attracted a lot to the things of this world.
Nataka wakati mwingine muamini watumishi wa Mungu.
And sometimes I want you to believe the men of God.
Najua watu wengine wakiona wanasema amempanga.
You know, when other people see, they say, he has prepared that young man.
Hawa watumishi wote unaowaona hapa hatujui watu hawa,
All these men of God you're seeing here, they are not authentic.
ila Mungu anajua.
But God knows.
Usiyeweza kumficha ni Mungu.
The person that you cannot hide is God.
Leo unatakiwa uongozwe sala ya toba
Today, let's pray salvation to you.
na udunia uondoke ndani yako.
And let those distractions be removed out of you.
Uko utumishi mkubwa.
There is a great ministry in you.
Baada ya hapa utakuja kwa maisha yako,
From today, your ministry will come into your life.
hutaipenda dunia tena.
You will not love worldly issue again.
Mtume, naomba muongoze sala ya toba.
Apostle lead him to salvation.
Acha niendelee hapo.
Let me continue here.
Inua mikono yako.
Lift up your hands.
Mbona una mashaka?
Why you have worry?
Mashaka ni mchawi wa imani.
You know, worry is a witch doctor or is a witch of faith.
Kukuwa na mashaka ni uchawi wa imani yako.
Having fear is your witching over your faith, against your faith.
Ninaona safari unazoenda,
I see the journey that you're going.
una roho ya kusitasita.
You have the spirit of not worry. You are not sure.
Kuna mara unapanga mipango isiyokamilika.
Sometimes you're planning the plans that they don't come to fulfillment.
Unaweza ukaahirisha safari hata kama umevaa nguo.
You just postpone a journey even though you have wear your clothes, you have prepared yourself, but you procrastinate.
Maana yake akili yako
That means your mind
inakwamishwa
is being stopped, so you cannot go where you want.
usiende kule unakotaka. Na ninaona hivyo inakufuatilia sana.
And I see this spirit following you.
Unaweza ukagairi vitu
You might just postpone something
alafu baadaye ukajuta,
and later on regretting it.
kwa nini niligairi?
Oh, what did I do there?
Ukaja ukasikia kulikuwa na kitu kizuri.
And then you come to hear later there's something good came.
Nitoe mfano, ulikuwa uje ibada,
Let me give example. For example, you are to come to the service
alafu ghafla ukakosa ibada.
and suddenly you miss that service.
Baadaye unakuja kuambiwa ibada ilikuwa nzuri.
And later on they tell you the service was good.
Kwa hiyo naona ukipishana pishana,
I see you missing your blessings.
adui amekupishanisha,
The devil has made you miss your blessings.
na kuna mauti kwenye nyayo,
And there are death under your feet.
kwamba safari zako zisifanikiwe.
That all your journey will not be prospered.
Ukienda kwa mtu usimkute,
If you go to someone, you will not find that person at home.
ukienda kudai hela usipate,
If they have your money, they will not pay you.
ukienda kutafuta kazi usipate.
If you go look for work, you will not find job.
Hii roho inafuatilia.
This spirit is monitoring spirit.
Leo ni saa ya kukombolewa.
Today, this is your time for deliverance.
Mambo haya ni ya kweli,
What I'm saying, is it true?
Ndio mtumishi, hakika ni kweli kabisa. Hata leo nilisema siendi kwa
Yes, it's totally, totally true.
sina nauli ya kurudi, lakini nimeshangaa, nimeshavaa nguo, nimeshafika.
lakini una hali ya kusita
Kweli nilikuwa na
na ulikuwa usije.
Even this service, I was not to come. I also postponed it. I don't even how I came here.
Elekeza mikono hapa, labda hii maombi itakurudisha.
Raise your hand to her right now.
Fungua miguu yake. Hebu sema kwa damu ya Yesu tunamfungua miguu, tunamfungua na fikra zake, na tunateka nyara fikra zake zipate kumtii Kristo
Say, in the blood of Jesus, we set her feet free. We set her mind free. And we take hold her thoughts to be able to obey Christ.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kuanzia leo safari zako ni za mafanikio
From today, your journey is being prospered.
katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, Son, and Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Pigia Bwana makofi na vigelegele. Hivi ndivyo kazi Mungu aliyoruhusu watumishi wafanye.
Celebrate Jesus. This is what the work of God does.
Hivi ndivyo neema inavyoendelea. Haleluya. Wangapi wamefurahia neema hii? Kamata sadaka yako. Ile saa ambayo Wakristo wengi hawapendi ndio hii sasa. Kamata sadaka yako, na kwenye sadaka ndio itajua je anampenda.
It's time for offering. Offering.
Hii ndio muda ambao Wakristo wengi hawataki.
Now it's time that a lot.